Na mtazamaji, hatimaye Kimani Ichung'wa ameweza kujibu ombi lake Kalonzo Musyoka kabla ya mazungumzo ya pande mbili kuweza kung'oa nanga. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi. Mwanasiasa mashuhuri wa chama cha United Democratic Alliance, Mheshimiwa Kimani Ichung'wa sasa amejibu matakwa ya kiongozi wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye siku ya leo ametoa taarifa mtandaoni kabla ya mazungumzo yao ya Kenya Kwanza na Azimio. Katika ripoti ambayo imetolewa na chanzo cha kuaminika cha habari, imeripotiwa kuwa waziri mkuu wa zamani wa Kenya ambaye pia ni mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alimchukua kiongozi wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuongoza mazungumzo hayo ya muungano wa Azimio la Umoja, akiweza kukutana naye uso kwa uso naye mbunge Kimani Ichung'wa, huku akitumia akaunti zake tofauti za mitandao ya kijamii kueleza maoni yake kuhusu mada hii. Mwanasiasa maarufu wa chama cha United Democratic Alliance Mheshimiwa Aaron Cheruiyot amehoji ni kwa nini kiongozi wa chama cha Wiper awali aliweza kutoa ombi hilo kupitia taarifa ya mtandaoni na wala hakuweza kumpigia simu Kimani Ichung'wa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amelazimika kutoa taarifa mtandaoni badala ya kumpigia simu Kimani Ichung'wa. Hata hivyo, licha ya hayo, Kimani Ichung'wa siku ya leo ameweza kumjibu Kalonzo Musyoka kupitia mtandao wa Twitter akimwambia ya kuwa received SK Musyoka, as agreed we will consult over a cup of tea to find a mutually agreeable date, time and venue. Hii ni baada ya Kalonzo Musyoka kuweza kuandika hivi akimtumia ujumbe Kimani Ichung'wa, letter to the Kenya Kwanza National Dialogue Team Kimani Ichung'wa, huku Kalonzo katika barua hiyo akiweza kutaarifu tarehe ambayo Azimio wanataka mazungumzo hayo yaweze kung'oa nanga. Hata hivyo, Aaron Cheruiyot amemshambulia Kalonzo kwa kuweza kutuma ujumbe huo kupitia Twitter na si kumpigia simu Kimani Ichung'wa, ilhali sasa hivi Kimani Ichung'wa amemjibu Kalonzo Musyoka na kumwambia kuwa ataweza kumuita katika mkutano na waweze kunywa chai na kukubaliana kuhusu hilo. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi? Bonyeza alama ya like na usubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti.